Yaani hata wangesema mwanamke akishazaa apumzike mpaka tena atakapozaa, sawa. Kwa sababu hata adhabu tulipopewa na Mungu zilikuwa mbili tu. Mwanaume utatafuta msosi kwa jasho, mwanamke ukienda hospitali utaongea Kiingereza na Kifaransa. Lakini Mungu alipoondoka, Adamu akamwambia mke, hujasikia vizuri. Mungu amesema cha kwako cha kwako, utajifungua kwa tabu na nini, ila kazi wote tusaidiane. Mpaka leo shamba tunaenda wote, michongoma wote, kila kitu wote, ila kwenye kubeba mimba mama peke yake, kwenda leba mama peke yake. Tena wengine ndio wameenda mbali zaidi, hata kitoto kikizaliwa mwanaume hashughuliki nacho. Mama namuomba nishikie, anasema nikushikieni, nikushikieni, weka mgongoni, weka hapa. Yaani hawezi kumbeba mtoto wake ye mwenyewe baba. Hata ukimwangushia anakashika utafikiri ameshika kapaka. Kitoto kinalia usiku, mwanaume yupo tu anavuta vitatu, form 1, form 2, form 3, form 4. Mama ndio kwenda na katoto sebuleni, anarudi tena anakabembeleza, lenyewe linakoroma, mnyamazishe. Jamani, mimba teseke nayo na watoto teseke nao. Yaani uwe na muda wa kuangalia mazuri ya mwenzako. Yako mazuri anayofanya mume wako. Usiangalie mabaya tu peke yake. Yako mazuri anayofanya. Ukiwa na muda wa kuangalia mazuri, hata siku akikosea ni rahisi kumsamehe. Haleluya. Mengine tutakuja kufundisha na wakati mwingine. Baba, umekwepa mishale mingi. Hebu njoo tuambie kidogo. Tuambie kidogo. Atutie moyo tu huyu baba, alafu baadaye tunaachiwa tunaenda. Nimewapa tu utangulizi, siku tukija tutaanza kuzishusha hizo dondoo.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumuongezee tena Mungu makofi mazuri ya shukrani. Mimi naomba kusema maneno machache yafuatayo. Kwanza, darasa la ndoa halina mwisho. Hakuna anayeweza kusema amefuzu kwa yote. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kusema nasi kupitia mwalimu. Mimi siyaiti ni mambo madogo madogo, ila naona kwamba ni mambo ya thamani tunayokutana nayo kila siku. Hatujaondoka na misamiati ya Kiyunani na Kiebrania, lakini tumeondoka tumepona kabisa kwa jina la Yesu, na tunaiona neema ya Mungu. Lakini siri kubwa ambayo nimejifunza pia katika muda mchache ambao nimeishi, nashukuru birthday yangu ilikuwa juzi Jumatano. Bwana amenisaidia, nimeanza mwaka wa 61. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimemaliza. Lakini kwa miaka hii michache ambayo nimeishi na namwamini Mungu kupata neema zaidi, kuishi na mwenzi wako umtazame katika sura tatu zifuatazo. Ukimtazama katika sura hizi tatu, haya mwalimu aliyotufundisha yatatusaidia sana. Kwanza, mtazame kama rafiki yako. Mtazamo wa kwanza, see him or see her as your closest friend. Ukimtazama kama rafiki, unajua rafiki ni rahisi kumsamehe, Rafiki ni rahisi kumsaidia. Rafiki anaweza kukukanyaga wala kabla hajaomba msamaha. Mama mchungaji alitupa neno zuri jana kwamba hapa alikuwa neno zuri la ufunuo kwamba hata kabla mtu hajakosea yale makosa unakuwa na msamaha wa ziada. Kwa mtazame kama rafiki, sio kama adui. Ule sura ya mbuzi ambayo mwalimu ametufundisha ni matokeo ya kuanza kumtazama kama adui na kuanza kuona hanifai tena. Lakini ukimtazama kama rafiki utamsaidia. Hata kuitana rafiki ni jambo zuri sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mtazame kama rafiki. Lakini la pili, mtazame pia sura yako ya pili ya kumtazama. Mtazame au mchukue kama ndugu yako, kama ndugu yako, kama ndugu yako. Na hilo linathibitishwa, nasema na hao wawili watakuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Kama ndugu yako. Unajua kuna mambo huwezi kumfanyia ndugu yako. Si rahisi sana, hata kama ndugu yako amekosea umshtaki mahakamani ukamfunga jela, haiwezekani.
Kaka yako, baba mmoja, mama mmoja, hauwezi kufanya vile. Kwa hiyo ipo sura ya pili ambayo itakusaidia kutimiza na kumwona kwamba okay, hata kama na udhaifu huo, mwalimu ametufundisha vizuri sana. Kumbe nipo mimi kutimiza maono ya mwenzangu na yeye yupo atimize maono yangu. Kwa hiyo mimi mkao wangu napomtazama akikosea jambo, kama hajafanya vizuri, sina haja kuwa judgmental na kusema ukufundishwa na wazazi wako, ondoka nenda kule. Hapana, ukimchukulia kama ndugu ni rahisi kufundishana na kuelekezana. Furaha yako ni kuona kwamba ametimiza kile ambacho amefikia maono aliyokuwa nayo kwa ajili ya Mungu kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini cha tatu na cha mwisho, mtazame kama mtumishi wa Mungu. Take her or take him as a servant of God. Ukimtazama kama mtumishi wa Mungu, kuna mambo huwezi kumfanyia mtumishi wa Mungu. Unajua hata mlevi hawezi akaje hapa akampiga kofi mchungaji, no, au akamfanyia fujo padri. Kuna mambo hata shehe tu, kwa vile anashughulika na dini, mtu wa barabarani hajaokoka lakini hawezi kumfanyia. Ah, huyu ni mchungaji, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa ukimtazama pia mwenzi wako kama mtumishi wa Mungu, kuna mambo huwezi kumfanyia maishani mwake hata mara moja. Piga kofi. Your very own friend, your very own partner, your very own relative, a very servant of God. Kweli unaweza utakuta tu inakataa ukimwanza kumhesabu kama mtumishi wa Mungu, na si kwamba mtumishi wa Mungu abandia, hapana, kwa sababu kila mmoja katikati yetu amepewa sehemu ya utumishi kwa Mungu aliye hai. Hata kumtegemeza mchungaji ni utumishi tuliopewa na Mungu. Kwa namtazama mke wangu, natazama mume wangu kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo namna ninavyomhendo nikimtazama kama mtumishi wa Mungu, tutafika mbali. Hii habari ya kusikia umepiga, umekanyaga, umetukana, umetumia maneno magumu itakuwa historia. Mimi hayo mambo matatu naendelea kujifunza, lakini amenisaidia kufika hapa nilipo. Na kwa unyenyekevu nasema namshukuru Mungu amenisaidia, sio kusema, kuyaishi, na naiona neema ya Mungu. Na kama unaniona ni kijana, naonekana niko form 2, ni pamoja na neema ambayo nimeipata kwa kuzingatia hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba kwa dakika moja tu. Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tu. Nimekwisha kumaliza, nilikuwa natoa remarks tu. Tumwambie Mungu kwa dakika moja, si ndio? Mungu nisaidie niwe baraka kwa mwenzangu. Bas, make me a blessing to my partner. Mungu nifanye kuwa baraka kwa watoto wangu. Unajua kuna mahali baba akiingia watoto wanakimbia kule uvunguni, wanakimbia. Na akija wanaanza kuogopa. Mama akija, mwanangu, haitiki sauti ya kwanza, anaanza kumuuliza mwenzake, nini kimetokea? Agnes, kuna nini kimetokea? Nimekosea nini? Kwa sababu anaamini akiitwa tu kuna makosa, ni kupigwa, ni kusutwa. Kwa hiyo haitiki mara kwanza, haitiki mara pili, mpaka mara ya tatu ndio no abe, manake there is something wrong somewhere. Inapendeza kama tukiitana kwenye familia, kila mmoja jisikia na kuwa proud na ule wito. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusimame kwa dakika moja tu, tumwambie Bwana mambo mepesi ambayo tumeshafundishwa na Bwana, lakini ndio ya msingi. Mwambie Mungu, naomba unisamee pale ambapo nimekosea. Tumeambiwa sifa ya kwanza, kifungashio cha kwanza ni unyenyekevu. Mungu atusaidie tunyenyekeane, na kwenye unyenyekevu ndio kwenye toba. Wakati mwalimu anafundisha hapa, unaweza kuwa umejitambua na mimi nimejitambua kwamba kuna mahali fulani sikufanya vizuri. Tumwambie Mungu, nisamehe mahali ambapo sijawa baraka kwa familia yangu, kwa mke wangu, kwa mume wangu, kwa watoto wangu. Na yani sijawa blessing. God forgive me for that. Nisaidie. Mend me once again. Nitengeneze upya. Nifanye kwa baraka Bwana. Niwe baba wa baraka, mama wa baraka. Na kuna mahali pengine tumewahi kuongea maneno magumu, hisia mbaya. We have become too suspicious about our partners. Mpaka mtu anajisikia vibaya.
Wakati nafanya counseling moja, mama mmoja akasema, askofu, ningekuwa sijaondoka ningeenda kufanya kabisa, ningeenda kuzini kabisa. Maana baba huyu tusi la uzinzi amenipa maishani mwangu mote. Wewe muuni sana wewe. Mifano iliyokuwa naitoa mpaka nikawa nashangaa, utafikiri mchungaji hapa alikuwepo kwenye ile kesi. Yule dada akaniambia, mchungaji, natamani niende nikazini na huyo mwanamume ambaye mume wangu ananisuspect naye, kusudi sasa hata kinitukana iwe ni kweli nilifanya. Kuliko hivyo ananitukana kila siku, ananihisi mimi muhuni na simjui mwanaume mwingine kama Mungu aishivyo. Nikasema ni vizuri tu wewe kaa na ushuhuda wa Mungu. Ni vizuri Mungu akikujua kwamba wewe ni mwaminifu. Mungu akikujua wewe ni mwaminifu inatosha. Be proud of that. Shukuru kwa hiyo. Mimi naomba tumwambie Mungu kwa dakika mbili tu, 2 minutes are sufficient. Namba moja, tuombe msamaha kwenye jambo ambalo hatujawa baraka kwa wenzetu, si ndio jamani? Tunakwenda pamoja. Na namba mbili, tumuombe Mungu. Tukisha tubu tunamwambia first minute, Bwana tusamehe mahali ambapo hatujawa baraka kwa wenzetu, tunaomba tusamehe. Lakini jambo la pili na la mwisho, tunaomba Bwana sasa unifanye kuwa baraka. Make me a blessing to my family. Nifanye kuwa baraka. Pale ambapo nilikuwa nakosea, naomba niwe sasa baraka na nitengeneze vizuri na unifanye vile unavyotaka niwe, na nisababishe njozi ya mwenzangu itimie kama ulivyokusudia. Jina la Bwana libarikiwe.